Yes, habari za asubuhi mtazamaji wa Manara TV. Majira ya saa 1 asubuhi kutoka katika ofisi zetu hapa Salamanda Posta. Nimefika leo kwa ajili ya shughuli mbalimbali zinazohusiana na ofisi, lakini cha kushangaza zaidi ama cha kufurahisha ni kukuta ulinzi mkali kweli kweli ambao umeandaliwa siku maalum. Nikukumbushe tu siku ya jana katika mwaliko rasmi ule wa Young Africans kule Malawi, waliweza kutambulisha jezi zao rasmi za msimu mpya na ni kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea. Basi leo tunaweza kupata machache kutoka kwa walinzi hao wa K4S Security. Nini hasa ambacho kimewafanya waweze kuwahi siku hii ya leo? Mambo vipi?
Poa poa.
Safi.
Nashukuru Mungu.
Nimekuja hapa kuanzia majira ya saa 1 asubuhi na ulinzi mmeimarisha. Nini hasa ambacho kimewafanya muweze kuwahi siku hii ya leo?
Kwanza tumekuja hapa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi kama ulivyosema, kazi yetu sisi ni kuimarisha ulinzi kwenye sehemu yenye amani, hususan tunaiboresha amani kuwepo amani. Kwa sababu uzinduzi wa jezi wa Yanga huwa unakuwa ni mkubwa, wateja wanakuwa nao ni wengi. Kwa hiyo tumekuja hapa tuweke utaratibu ili kila mtu anunue jezi kwa wakati wake na kwa usalama, ili mtu arudi na kile ambacho amekuja nacho.
Huwa mnapata bugdha gani hasa katika utambulisho kama hivi? Tumeona hapa tumekaa dakika 2 tu ameshakuja watu na kuulizia kama maduka yako wazi. Unadhani itakuwa ni siku ya aina gani kwa upande wa kazi yenu?
Kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu tushukuru kwamba watu waje kwa wingi kama hivyo, lakini waje kwa utaratibu kwamba wakielekezwa wakae kama wanatakiwa waelekezwe. Kwa hiyo kubwa ni kwamba changamoto zipo kwa watu ambao wanataka mtu kachelewa akiwa anataka kupita kwa mbele. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuweka utaratibu kwamba kila aliyewahi aingie kwa wakati na aliyechelewa abaki kwenye foleni aingie kwa wakati wake.
Kazi yenu inachagua labda uwe shabiki wa Simba au Yanga ili uweze kuifanya kwa umakini, ama unafanya kazi kutokana na jinsi ambavyo mkataba wako unahitaji?
Sisi tunafanya kazi kwa mtu atakayekuja kwamba huyu kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kuuza jezi tu. Kwa anayekuja kwenye foleni maana amekuja kununua jezi. Aidha ni Simba au Yanga au Kagera au Coast, sisi hatuwezi kujua, isipokuwa kubwa tunampanga kwenye foleni, afanye utaratibu tu. Kubwa ni utaratibu.
Jezi umeiona?
Kwenye mtandao kama nimeiona, sasa sijui kwamba ndo ile yenyewe sahihi au sio sahihi.
Jezi wanayo au hawana?
Sio msemaji wa hilo.
Wewe ni timu gani?
Coastal Union ya Tanga.
Bwana, tunajua kwamba mtu yoyote mwenye timu yake hapa Tanzania hakosi kuwa na chembechembe za ushabiki kati ya Simba, Yanga na kidogo Azam. Tupe siri, wewe ni shabiki wa timu gani?
Bahati nzuri au mbaya, sio mpenzi wa timu hizo mbili.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa kutoka moyoni.
Mchezaji wako bora wa muda wote?
Swali gumu.
Swali gumu. Lakini linajieleza. Yaani majibu yake yapo wazi.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, majira ya saa 1 asubuhi kutoka katika ofisi za GSM Salamanda Posta. Nikwambie tu leo patakuwa ni hivi. Mashabiki mbalimbali wanachama watajitokeza kwa ajili ya kuja kununua jezi mpya ambazo kwa mara ya kwanza kabisa zimeweza kutambulishwa mbele ya marais wawili ikulu ya nchi ya Malawi, kati ya rais wa Malawi, rais wa Tanzania na rais wa Young Africans. Mimi ni Pablo Almas, nyuma kamera Amani Ndimbo, nikutakie asubuhi njema.